Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi ambacho tutakwenda kuangazia ni kwa namna gani tunaweza kuitumia Qur'ani kwa lengo la kuweza kufanikisha majambo yetu, haswa kwa watu ambao wanaotamani kupata cheo, lakini pia kuna watu ambao wanatamani mambo yake yaweze kwenda vizuri, mipango yake iende vile anavyoikusudia, lakini pia na wale ambao wanatamani mapenzi makubwa baina ya ambao anaoshirikiana nao katika vitengo na sehemu mbalimbali, mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Inafahamika sana kwamba Ayatul Kursi watu wanaisoma, lakini vipi unaweza ukaisoma kwa malengo haya ambayo tulitangulia kuyazungumza ili uweze kufikia katika yale unayoyataka, kwa maana upendwe sana, lakini pia cheo kipatikane, lakini pia masala ya riziki yaweze kupatikana kwa wingi. Ni kwa namna gani unaweza kuisoma? Ni vile ambavyo unavyosoma ukiwa nyumbani au na utaratibu wake wa kuweza kuisoma? Na je, ni kwa kila mtu tunatakiwa isome katika utaratibu huo au kila mmoja ana utaratibu wake ili kufikia katika yale yaliyokuwa mazuri? Yote haya utakwenda kuyapata tukiwa na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali katika kipindi hichi. Kabla kwenda hapo, tutatoa salamu kwake na kisha baada ya hapo tutakwenda kuingia sasa kutazama, je, kila mmoja kwa jina lake atafanyiwa kwa utaratibu gani ili Ayatul Kursi iwe ni sehemu katika sehemu ya yale ambayo yeye anayakusudia yaweze kupatikana kwa haraka na kwa wepesi zaidi, kwa sababu Qur'ani ndiyo mwangaza ambao unaweza kumfanya kila mmoja akafika pale anapopataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salam. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali yuna afya njema kabisa, na lengo la kutaka kuelekea katika uchambuzi au ufafanuzi uliokuwa bora kabisa, namna gani tunaweza kuitumia Ayatul Kursi haswa kwa watu ambao wanaotaka kufikia malengo, kwa wale ambao wana mipango lakini mipango yao inachelewa kufikia pale wanapotaka kufika, lakini pia wale ambao wanahitaji mapenzi baina ya watu ambao uko nao au mabosi zao au mtu ambaye anafanya biashara zake zinakuwa haziendi vizuri. Vipi tunaweza kuitumia katika utaratibu gani? Je, kwa kila mmoja kwa namna gani ili aweze kufikia katika yale mazuri kabisa? Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tunatambua watu wengi tunaisoma Ayatul Kursi katika maeneo mbalimbali.
Yallah. Sah.
Mtu anaweza kuwa nyumbani kwake akaisoma Ayatul Kursi kwa Maana akitaraji na kwa Mwenyezi Mungu mazuri katika kupitia aya hii.
Sahih. Sah.
Lakini je, ni utaratibu gani ambao unaweza ukatumika kusomwa kwa Ayatul Kursi ili mtu aweze kupata haiba, maana yake akubalike sana, apendwe sana, riziki zake zifunge kwa wingi, lakini pia jamii iweze kumkubali na kumuhitaji anapokuwa hayupo, ili natija aweze kuipata huyu ambaye atakayetumia Ayatul Kursi.
Sah. Sahih.
Lakini pia je, ni utaratibu gani ambao kutumia? Je, kwa jina langu mimi linaweza kulingana na mtu mwingine namna kuitumia, au zina utofauti wa namna gani katika matumizi, ili huyu anayefanyiwa jambo liweze kwenda vile ambavyo anatamani na kulitaraji?
Sah. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka wala wasiwasi, Qur'ani ndiyo mpango mzima.
Yallah.
Lakini wakati Qur'ani inakuwa ndiyo mpango mzima, pia Ayatul Kursi ni mpango mzima ulio zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Na bahati mbaya watu wengi sana hawajui namna ya kuitumia Qur'ani. Lakini hii Qur'ani mimma iqtadatuhu tajriba, katika mambo ambayo yamefanyiwa tafiti na yakaleta natija, ni hii Ayatul Kursi ina natija bora sana. Kuna mtu inawezekana akawa anataka kupendwa na watu, au mtu huyu anataka kuwa na mvuto, yani kila anayemuona anavutiwa naye.
Naam. Naye.
Lakini kadhalika anataka mtu huyu majambo yake yawe sawasawa, hasa masala yanahusiana na riziki, kwa maana kazini awe bosi anamuona huyo ndio mtu bora. Lakini kadhalika iwe ni mtu ambaye pale kazini anatamaniwa sana kupanda cheo.
Cheo.
Lakini Ayatul Kursi ina uwezo mzuri, lao itapitwa kwa zile njia zake, basi watu hufika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yashfi bilqur'ani fala shifaa lahu. Yapo maneno ambayo yanasema yoyote yule ambaye hatoponywa kwa kupitia Qur'an, basi ni nini tena kingine ambacho kinaweza kumsaidia huyu?
Qur'an. Hakuna.
Ikiwa Qur'ani haikukusaidia, sasa utasaidiwa na nini?
Hakuna atakachokusaidia tena.
Hakuna tena ambacho kitachokusaidia. Jambo la msingi ni ujue zile njia za kupita, basi utafika pale unapopaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pataka. Ya Allah.
Hapa wengi ndio wanapotea njia. Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kabla sijaingia rasmi katika darsa, hebu tutazame kwanza vitu kwa uchache kabisa, ya kwamba ni tofauti kubwa baina ya mtu kuisoma Qur'ani katika visomo vya kusalishia, na kuna tofauti kubwa baina ya mtu kuisoma Qur'ani katika mauidha, lakini kuna tofauti kubwa baina ya mtu kuisoma Qur'ani katika masala ya tiba.
Tiba.
Yani zote hizi sehemu zina aina na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Usomaji wake.
Ni vipi utaifanya Ayatul Kursi iwe ni kinga? Ni hivi tu kusema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum? La, kuna taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taratibu zake.
Lakini ni vipi utaifanya Ayatul Kursi ikutengenezee haiba kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana uwe ni mtu mwenye mvuto, lakini kadhalika ni mtu mwenye muonekano bora katika jamii yako. Ni kusema tu Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum? La, kuna taratibu zake. Lakini vipi Qur'ani? Kwa maana Ayatul Kursi unaweza kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika maeneo ya kazi, kazi zako zikawa vizuri, kazi zako zikawa zinakwenda vile unavyotaka, bosi akawa na kuheshimu na kukujali, lakini kadhalika na daraja au cheo akakuongeza. Ni hivi tu kusema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum? La, bali kuna taratibu zake.
Taratibu zake.
Hadha mimma iqtadatuhu at-tajriba.
Tajriba.
Haya tunayasema Ni yale majambo ambayo yamefanyiwa tafiti, kisha baada ya tafiti hizo watu wakafanya kupitia tafiti zile mara kwa mara, na kisha natija ikaonekana na ikapatikana, na watu wakatoka kwenye hali kwenda katika hali nyingine.
Nyingine.
Ndipo wana wa vioni wakaandika ripoti ya tafiti walizofanya.
Tafiti
Ayatul Kursi inafanya 1, 2, 3, 4.
2, 3.
Haya yaliyokuja ni baada ya natija ambayo iliyopatikana baada ya tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo ukikaa kazi yako unakula samaki mkubwa tu na ugali mnene sana, alafu ukatarajia ndio utapata maarifa, umedunda mzee. Lazima uwe kwanza ni mtu mwenye kupoteza muda mwingi wa kutosha katika kutafiti majambo, hasa kupitia katika tafiti za wenzako, na wewe kuanzia hapo ambapo wenzako walipofikia, anzia hapo kwenda mbele biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwenda mbele. Subhanahu wa ta'ala.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, leo tunataka tuwape zawadi ndugu zetu wanaotutazama ya Ayatul Kursi, na tutaanza na wale watu ambao majina yao yanaanzia na harful alifi, kwa maana harful alifi au namba A biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah.
Hii ni zawadi kwao, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie haya katika mizani ya mema yetu. Lakini na kila yule ambaye atakayepita katika njia hizi, iwe kapita yeye mwenyewe au iwe ametupa fursa sisi ya kupita katika njia hii kwa jambo lake, tunamwomba Allah atujalie kabuli na ijaba, kwa maana tukubalike kwake Allah na atujibu kwa kadiri na muda na wakati ambao tunao utaraji na kuutamani biidhnillah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Ijaba. Allahumma amin. Utaka.
Kimaarifa tunasema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, inna kulla harfin min hurufi ayati al-kursi yati wafqa mizanin daqiqin jidda.
Yallah. Yallah.
Tunasema hakika kila harfu miongoni mwa harufi zinazopatikana katika Ayatul Kursi hazijawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala hovyo hovyo, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka harufu hizo wafqa mizanin, zikiwafikiana na mizani maalum tena daqiqin, ambayo mizani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa umakini wa hali ya juu.
Naam.
Nini Allah ameliweka katika hali za namna? Kwa nini ziwe na umakini wa hali ya juu? Lakini kwa nini hizi harufu miongoni mwa harufu zilizokuwa katika Ayatul Kursi ziwe zimekaa kwa mizani maalum? Kwa nini iwe katika hali za namna hiyo? Bila shaka wala wasiwasi, kuna makubwa yaliyobebwa na yakavizwa ndani ya harufi hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Subhanahu wa ta'ala.
Wewe unajua tumewahi kusoma darsa na kulifanyia kazi la namna gani Ayatul Kursi ina uwezo wa kusema na zile khalaya almannaiya, kwa maana zile chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kuzihuisha zikawa imara, na hivyo zikawa na uwezo wa kuweza kupambana na maradhi.
Naam. Yallah. Mwanadamu imara maradhi. Yallah.
Watafiti wakatafiti hilo kwa wale waliofanyiwa Ayatul Kursi na wakabaini hilo, na kadhalika wakaandika makubwa kutokana na ukweli wa Bwana Mtume kupitia Qur'ani na hasa Ayatu al-Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Al-Kursi.
Sasa hizi harufi zimekuja kwa mizani maalum, tena mizani ambayo iliyopangwa kwa utaratibu maalum na kwa umakini wa hali ya juu.
Yallah. Hazi maalum juu.
Hapa kwenye mizani maalum, kwenye umakini wa hali ya juu, kuna nini Allah amejalia katika harufi? Zimebeba taka hizi harufi, zina energy kubwa na zina umeme mkali, tutakuja kuona hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tunasema saufa uqaddimu huna ba'd al-amthila, na leo insha Allah biidhnillah Tutawaleteeni ndugu zangu ambao kwa sasa tunawapa zawadi ya Ayatul Kursi, tutawaletea baadhi ya mifano ala hadhihi alhaqiqa, unayoonyesha uhakika wa hiki tunachokisema, hatta taqifa ala diqqati nadhmi hurufi alquran, ili upate kujua kwa ufasaha kabisa kabisa utaratibu ulio bora na ubora wa hali ya juu wa mpangilio wa harufi zilizo ndani ya Qur'ani, na hasa tunayokusudia hapa Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani, Ayatul Kursi.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Ayatul Kursi imeanza na harfu alifi, yani imeanza na harfu alif, kwa maana Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Ya Allah.
Imeanza na a, kwa maana hii harfu alifi, kwa maana a, Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kaanzia kwayo Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alif.
Kimaarifa sa tunasema yutabaru harfu alifi min ummahati lhurufi larabia, inafahamika na kutambulika ya kwamba hii harfu lalifi ni moja miongoni mwa mama wa harufi za Kiarabu, wa huwa awwalu lhurufi wa a'dhamuha, nayo ndiyo harufi namba moja au ya kwanza, lakini kadhalika na ndiyo harufi nzito, lakini kadhalika ni harufi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameibebesha siri za hali ya juu. Wa huwa harfu nurani, nayo ni harfi yenye asili ya nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Soma katika surati Nur, utakuta Allah anasema Allahu nuru samawati wal ardh.
Samawati wal ard.
Hapa ameanza na alifu, alafu mbele anasema nuru samawati wal ardh.
Alif. Samawati wal ard.
Nayo hii ni harfu min aharufi nuraniya, ni katika harufi miongoni mwa harufi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia zina nuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nur.
Wa huwa al-isharatu ila Allahi alladhi alafa baina al-ashyai wanfarada anha, nayo hiyo harfu al-alfi ni ishara ambayo inayomjuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani harfu al-alifi imebeba ndani yake utambulisho wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi, Allah ambaye allafa baina al-ashyai, ambaye ameunganisha baina ya vitu vya aina mbalimbali, wanfarada anha, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala amejipwekesha kutokana na vitu hivyo katika hali za namna.
Vitu. Ya Allah.
Allah hakai kwenye kitu, Allah hakai ndani ya kitu wala nje ya kitu.
Vitu na nje ya kitu.
Infarada anha, Allah amejipwekesha na matukio ya hali za namna hiyo.
Za namna hii.
Harful alifi inawakilisha hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo ndiyo harfu ambayo tumeanzia kwayo katika Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul Kursi.
Wa harful alifi aidan aslu likulli al-ashyai liannahu sadirun min Allahi alwahidi alahadi. Lakin kadhalika na harfu alalifi nayo pia aslu kulli shay'in, ndiyo asili ya kila kitu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, liannahu sadirun min Allah, kwa sababu chimbuko lake linatoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, alwahidi, ambaye ni mmoja, alahadi, tena wa pekee katika hali za namna hiyo.
Kitu.
Tunaona majambo haya, tunaiona harfu alfi ndio asili ya kila kitu, lakini tunaona harfu alfi kwa kuwa si chimbuko lake limetoka kwa nani?
Ya Allah. Naam. Alif. Kila kitu.
Kwa mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi, na ambaye ni mmoja wa pekee, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali za namna hiyo.
Kwa Allah pekee. Subhanahu wa ta'ala.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa nataka twende tukawaone wale watu ambao majina yao yameanzia na harful alifi.
Naam.
Hawa tukitaka wapande cheo pale kazini, Wanatumia Ayatul Kursi kwa utaratibu huu. Tunakwenda hapo.
Naam.
Lakini kadhalika wakitaka riziki zao ziwe kwa wepesi na zipande, basi hawa wana uwezo wa kuitumia Ayatul Kursi kwa taratibu punde na kwenda kuzielekeza biidhnillah. Lakini wewe mwenye harful bai ni tofauti utakavyoitumia Ayatul Kursi na namna ambavyo atakavyoitumia yule mwenye harfi ya alifu. Lakini yani kila aina ya harufi ina taratibu zake za namna ya kuitumia Ayatul Kursi ili mambo yaende sawa sawa.
Kila harufi ina namna yake.
Hadha mimma iqtadatihu atajriba, na haya ni katika yale mambo ambayo yamefanyiwa tafiti na majaribio na tija zikapatikana.
Tajriba.
Waandishi wakaandika watu wenye majina ya harful alifi wakitumia Ayatul Kursi kwa taratibu 1 2 3, hawa watafika katika malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa naanza kwa wale wenye harful alifi, mfano Amina, Ahmadi, sawa, Akramu, Amani na mfano wa hayo.
Mfano amani.
Haya ni majina yanaanza na harful alifi au namba A katika hali za namna hiyo. Sikiliza maneno haya, Ayatul Kursi. Kwa maana hii Ayatul Kursi tabdau biharfi alifi, inaanza kwa harfu al-alifu. Fa idha tatba'ta takrar harfi al-alifi min bidayati al-mushafi fasawfa tajidu anna harfa al-alifi fi bidayati ayati al-kursi, ay fi bidayati ismi Allahu huwa takraru raqmi 4000 la yazidu wala yanqusu. Miamba hii wataalamu wanasema hii Ayatul Kursi imeanza na harfu al-alifu, na pindi ambapo utapofatisha vizuri ukahisabu kwa umakini hii alifu ambayo ndiyo imeanzia katika Ayatul Kursi kuanzia mwanzo wa mushaf, kwa maana kuanzia mwanzo wa mushaf unaanzia Suratul Fatiha, kuanzia be ya Suratul Fatiha ukahesabu zile harfu alifi mpaka unafika ile Allahu ya Ayatul Kursi.
Alif. Fatiha.
Tajid anna harfa al-alifi fi bidayat Ayatul Kursi, utaikuta kwamba harfu al-alifi inayoanzia mwanzo wa Ayatul Kursi, ay fi bidayati ismi Allah, katika mwanzo wa jina linalosomeka Allahu, huwa takraru raqmin. Bila shaka utaikuta alifu hii ni alifu namba 4000, la yazidu wala yanqus, haizidi na wala haipungui katika hali za namna hiyo. Yani ukianza kumwanzia mwanzo ukahesabu harfu alifi ziko ngapi mpaka unafika pale katika ile alifu, kwa maana Allahu, hii harfu alifi hii, basi fahamu kabisa hii ni alifu ya 4000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul 4000.
Unaona majambo namna yalivyo sahihi kabisa.
Naona majambo namna alivyokaa.
Sasa alifu, nini maana ya kuwa mara 4000?
4000.
Imejirejea mara 4000 katika hali za namna hii. Hadha aladadu almawzunu walmahsubu bidiqqatin faiqa, yani hisabu hii siyo imekuja bahati mbaya, la, bali idadi ni idadi ambayo almauzunu imepangwa ikawekewa mizani maalum, walmahsubu na ikawekewa hisabu maalum, bidiqqatin faiqa, tena kwa umakini wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maalumu.
Havijaja ovyo ovyo tu, bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameweka bidiqqatin faiqa, katika umakini wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, kama namna ambavyo umesikia, kumbe inapokaa harfi haikai harfi isipokuwa imekaa kwa malengo maalumu kabisa. Hebu tazama namna ambavyo unavyoweza kuianza kuisoma Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha, namna ambavyo ukianzia kuhesabu pale harfi alifi, maana yake mpaka unafikia kwenye alifi ya Ayatul Kursi ni utapata idadi ya 4000, 4000 ambayo Haijaja kwa bahati mbaya wala haiko pale kwa maana imekuja kuja tu, imezukazuka tu, la, isipokuwa imewekwa kwa maana maalum na haswa kwa watu ambao wenye harufi inayoanzia na alif. Maana yake sasa kwenye hii namba hii ndio ambapo tunataka tukafahamu, je, baada ya kuja hii namba 400, namba 4000, je, nini kichozingatiwa na kimebeba nini zaidi kwenye namba hii 4000, haswa hii harufi alifi, ili watu waweze kujua namna gani sasa wenye majina yanatokana na alifu, namna gani wanaweza kwenda kupanda vyeo, wanaweza vipi kwenda kufikia yale malengo ambayo wanayoyakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yani hiyo ni sawasawa na useme 32 mara 5 mara 5. Yani unaifanya hivyo, yani unaizidisha mara 5 alafu unazidisha tena mara 5 katika yani ile hesabu utakayoipata unapeleka tena kwa 5, basi inakwenda katika hali za namna hiyo.
Unaizidisha mara tano.
Maana yake ni nini? Maana yake wale watu wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawajalia majina yao yanaanza na harful alifi, kwa maana namba A, basi hawa Ayatul Kursi kwao ni mujarab sana katika kutatua shida zao kwa utaratibu unaofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alif.
Sasa wale wenye harufi B na mfano wa hayo ni tofauti na namna ambavyo Ayatul Kursi inavyotakiwa ifanywe au waifanye wale ambao majina yao yameanzia na harful alifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimma iqtadatuhu at-tajriba.
Atajriba.
Hii namba 5 ni nini? Huwa adadu asma'i llahi lhusna allati tadammanatiha alayatu, ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yaliyo ndani ya Ayatul Kursi katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul Kursi. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hali ya namna hiyo sasa, madhrubu fi nafsihi, ikawa ndio hisabu inapigwa katika ile namba 5.
Tano.
Maana yake tunapiga kwa majina ya Mwenyezi Mungu matano yaliyo ndani ya Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ayatul Kursi.
Naona sama jambo jinsi yanavyokuwa.
Naam.
Lakini kadhalika na katika taaluma ya riyadhiyat, hii inakuwa namba 2. Mbili maana yake ni nini? Maana yake namba 2 ni sura ya pili katika utaratibu wa Mushafi Sharife katika hali za namna hiyo, ambaye ni suratu Al-Baqara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alif.
Sasa basi, iwapo kama mtu huyu ambaye jina lake linaanzia na harful alifi akawa ni mtu ambaye anataka apande daraja pale kazini, lakini kadhalika ana mipango mizuri kabisa ya kazi, lakini haitimii, anataka Allah subhanahu wa ta'ala amjalie itimie, basi huyu akitumia Ayatul Kursi inakuwa ni mujarrab.
Alif.
Jambo la kwanza ataiandika Ayatul Kursi kwa wino wa halali, sawa, mara 32.
Ala.
Sawa. Kisha baada ya kuandika Ayatul Kursi mara 32, atasoma Ayatul Kursi mara 4000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, biniya, kwa nia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ampandishe cheo, au kwa nia Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika riziki zake, kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mvuto, awe ni mtu anapendeza katika jamii ya watu, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye anayesikilizwa pale anaposema katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo pakifanywa utaratibu wa namna hii, kisha baada ya hapo atafanyaje? Hii kombe baada ya kuwa tayari imekwisha andaliwa, lakini kadhalika na ikasomwa Ayatul Kursi kwa nia mara 4000, huyu sasa ataitumia ile kombe bighasili jasadihi, kwa kuoshea mwili wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena katika mahala palipo safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwili wake.
Kisha baada ya hapo ataanza kuona tofauti ya namna alivyokuwa jana na alivyo leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Leo. Ya Allah.
Hata wale watu ambao walikuwa hawataki kumuona, utaona wanaanza kujipendekeza kwako. Lakini kadhalika utaona kama walikuwa na fitna, utaona fitna wanaanza kuziweka Pembeni, na utaona inqalaba albughdhu ila mahabbatin, utaona ghafla ile hasira, chuki ambazo watu walizokuwa wanakuchukia, ghafla inabadilika kutoka kuwa mtu anayechukiliwa na sasa kwenda kuwa ni mtu anayependwa.
Pembeni.
Hii ni Ayatul Kursi, na huu ndio utaratibu wa Qur'ani.
Kursi. Ya Allah.
Qur'ani haijaacha kitu, ni wewe tu hujajua taratibu za Qur'ani zinapitwaje, ndipo unaweza ukafikia wakati ukaona labda Qur'ani kuna baadhi ya vitu inashindwa, lakini Qur'ani haishindwi kwa sababu Qur'ani imetoka kwa yule mwenye Qur'ani yake ambaye anataka watu wapite katika Qur'ani hiyo ili awape kile ambacho wanachotamani na kutaraji.
Kitu.
Vipi mimi na wewe tukipita katika njia zilizo sawa sawa, biidhnillah, bila shaka mambo yatakwenda kuwa kama tunavyoyataraji na kuyatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, naona sasa bila shaka zawadi ya Ayatul Kursi kwa watu ambao wana majina yanaanzia na herufi alif au majina yanaanzia na herufi A, wakiwemo kina Ahmadi, Amina, Aisha, lakini pia kuna kina Amiri na mfano hao wote ni majina yanaanzia na herufi ambazo hizi ni herufi ambazo zinazoanzia na alif. Basi bila shaka unaweza ukawa katika miongoni mwa watu ambao wanaweza kutumia taratibu huu. Kwanza kabisa natakiwa uandae, uiandike kombe takriban mara 32, uiandike hiyo Ayatul Kursi, na kisha baada ya hapo yatakiwa isomwe mara 4000 kwa nia ya kutaka mtu afungiwe na riziki zake, au mtu kama anataka cheo apate cheo, lakini kama kukubalika mtu akubalike. Basi taratibu unaweza kufanyika kwa watu ambao wenye majina yenye harufi alif, kwa maana harufi A. Lakini pia namna ambavyo ilivyo hii inawahusu watu wenye harufi hiyo tu, haiwahusu watu wenye harufi zingine. Lakini pia bahati nzuri namna majambo yanafanyika haya yanafanyika kwa watu wa aina zote. Haimaanishi lazima awe Muislamu tunawafanyiwe ili jambo, kwa maana aweze kupanda cheo au apate riziki, zile riziki zake ziwe nyingi, au wepesi wa majambo yake au wepesi wa mipango yake ili aweze kwenda. Yote haya mtu yoyote anaweza akafanyiwa jambo kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kwamba hii ni zawadi ya kipekee sana ambayo umepewa. Unaweza kufanya wewe mwenyewe hapo ulipo, au ukitaka ufanyiwe na mwalimu, basi nafasi pia hiyo ipo. Lakini kanuni iko vile vile, ukimshughulisha mtu ache ya kwake kwa ajili ya jambo lako, basi lazima ugharamie thamani. Thamani haitaweza kukuepuka ikiwa utahitaji Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali aweze kufanya pamoja na jopo lake. Utafanyiwa vizuri, lakini gharama haitaweza kukuepuka. Kubwa cha kufanya nini? Ni kuweza tu kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali kutokana na namba unazoziona hapo. Chukua namba hizo, unaweza kupiga simu kwa WhatsApp, unaweza kutuma voice kwa WhatsApp, unaweza kutuma message kwa WhatsApp, au pia unaweza kupiga simu ya kawaida au ukatuma message ya kawaida. Pia atakusikiliza, atakushauri na kukupa mwongozo wa namna gani jambo lako linaweza kufanyika katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Hivyo ni nafasi kipekee sana, tumia Ayatul Kursi hii katika kufikia mafanikio na malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa kwa njia ambazo tulifanyia majaribio na pia zikaleta natija iliyokuwa bora zaidi. Nawe unaweza kufanya ili uweze kuona makubwa ambayo yamewekwa yaliyomo ndani ya Ayatul Kursi, hasa ukipita katika njia ambazo zinatakiwa watu wapite kwa ufasaha wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikwambie tu nafasi unayo, namba hizo hapo, chukua uweze kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali. Piga simu kwa WhatsApp, piga simu kawaida, lakini pia tuma voice kwa WhatsApp, tuma message kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma message ya kawaida, atakusikiliza, atakushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike. Mambo mkubwa yatakwenda kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Bila kusahau pia tunatoa huduma kwa 100% kabisa ya maradhi ya macho. Mtu yote mwenye maradhi ya macho, basi unaweza pia ukapata huduma iliyo madhubuti kabisa ya kuweza kumaliza maradhi ya macho. Una maradhi, una pressure ya macho, glaucoma, trachoma, lakini pia una maradhi ya mtoto wa jicho, jicho lako limekuwa halioni vizuri, basi nafasi pia ya kuweza kutibiwa kwa 100% inapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, njia ya barabara lami ya kuelekea jeshini. Lakini pia wale wanamume ambao wao ni mwendo kasi, manake hawakai wanapokuwa katika tendo la ndoa, pia nafasi hiyo ipo ya kuweza kutibiwa. Mkono wa Idi upo ambao ni imara na madhubuti katika sala hilo zima kabisa. Lakini pia bila kusahau tunaye kiboko mujarabu ambayo ni madhubuti mno kuondosha mashaka yatokanayo na mashaitani, uchawi, lakini pia na kuweza kurejesha nuru, utulivu, lakini pia amani majumbani kwetu iweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana.
Pipi ya maajabu ni ya maajabu katika kuondosha machawi. Wewe ambaye unahangaika sana kutafuta kazi huku na kule, pipi ya maajabu hii ni mujarabu sana kuhakikisha inategua tegua matego yale ambayo inawezekana umetegewa, ili mambo yako yasifikie katika malengo, hivyo kufanya wewe mwanababa kuwa imara zaidi pale nyumbani, kuweza kumtosheleza vizuri mwenzio ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. We mwanamume, jaribu sasa pipi ya maajabu, mambo yatakwenda sawa sawa.
Uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka.
Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima. Hakikisha kabla hujatumia pipi ya maajabu, kwanza lazima ueleze nini tatizo lako, alafu ndipo tukupe ushauri kwa tatizo hilo. Tumia pipi za maajabu hizi kwa idadi kadhaa, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Furaha sasa tunakwenda kufurahi, faraja sasa tunakwenda kufarijika katika mazingira kama haya. Sasa unasubiri nini? Pipi ya maajabu ndiyo mpango mzima.